Saanane yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu? Azory Gwanda yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu? Kangui Ephraim yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu?
Jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi,
When? Until when?
Uchunguzi unaendelea.
Ametekwa Sativa Ubungo hapa, ameeleza wazi kwamba alipelekwa Oyster Bay akakutwa Katavi, kapigwa risasi, katupwa porini. Ni kipi raia wameambiwa kuhusu Oyster Bay? Umeona jambo lote linalofanyika?
Uchunguzi unaendelea, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua nani anayefanya matukio hayo.
Hapana, huwezi kufanya. Hapana, nikuonyeshe mfano. Sativa amelalamika, nani amewajibishwa? Kama kweli tuna mgogoro binafsi, mtu gani binafsi akuteke Ubungo akakutupe Katavi? Hiyo gharama nani achukue hiyo mtu binafsi?
Wewe unadhani nani amehusika na tukio kama hilo?
Kwani Oyster Bay ni hotelini? Nani mwenye kile kituo cha polisi Oyster Bay? Ni kituo cha nani?
Kumekuwa na dhana wakati mwingine, baadhi ya watu wamekuwa wakidhani wanahusika kufanya matukio ya kutekwa watu ama kupotea ni vyombo vya dola vinahusika hivyo. Wewe unaamini hivyo?
Hili swala sio la imani, ni swala la fact.
Tuambie hizo fact tuweze kuelewa.
Mmoja ya muhanga yupo ambaye anaendana na tukio hili linalotokea, ameeleza alipelekwa Oyster Bay kwa mlima, kijana alitekwa Mbeya. Ameeleza alikuwa akihifadhiwa kwenye vituo vya polisi mpaka akaenda kutupwa Igunga.
Kuhifadhiwa ni kutekwa?
Ndio alitekwa, kwa sababu kutekwa ni pale mtu kuchukuliwa bila kujua kosa lako na unaondolewa kwenye uhuru wako na unaachiwa bila kuambiwa kwa nini unaachiwa. Kwa sababu yule, kumbuka, kuachiwa alitupwa, akaambiwa huko Kyela, kumbe yuko Igunga, akampa 10,000. Kwa hiyo huo sio ukamataji wa polisi, ni utekaji. Kwa hiyo najaribu kukupa hizi scenario mbili uzione, ile ya Mwamlima na hii ya Sativa. Kama taifa hatushtuki, kwa sababu katika zawadi kubwa ambayo inalindwa kwa wivu mkubwa na taifa lolote ni uhai wa mtu, na uhai sio wa jumla. Yaani Mtanzania mmoja ana thamani ile ile ya Watanzania milioni 60. Kwa hiyo kukitokeza tatizo au sitofahamu kuhusu uhai, inatupa haki ya kuacha shughuli zote na kuhoji tupate majibu. Lakini hapa watu inakuwa kama
Kuna ushahidi kabisa ambao usiokuwa na shaka kwamba vitendo vya utekaji moja kwa moja vinahusika na vyombo vya dola.
Siwezi kusema ushahidi usiokuwa na shaka. Tuna facts zinazotupa mahala pa kuanzia. Ndio maana nia yetu tunamuomba rais aunde tume. Watu wako tayari kutoa. Kwa mfano masuala ya utekaji, sisi TLS tulitoa watu kama 80 na kitu. Toka siku ile nimepokea majina mengine karibu 100 na kitu. Ben Saanane yuko wapi?
Huyu ni wakili Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, akifanya mahojiano kupitia ITV dakika 45. Umemsikia hapo akizungumza akitema cheche kweli kweli, na nimeona pia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamemposti na kuandika uhai wa Mtanzania mmoja una thamani ile ile na Watanzania milioni 60. Tunahitaji rais aunde tume ije na majibu. Hiki ndicho walichokiandika Chadema juu ya kile ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wa Instagram. Wameposti hicho kipande cha interview na kuandika hivyo. Sasa nataka nikusomee pia baadhi ya comment za wadau juu ya hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, juu ya kile ambacho kinaendelea hasa kwenye sakata la utekaji. Huyu hapa anasema Mwabukusi ni rais wetu. Anasema anacheka kama mazuri ila inauma sana. Take note, kwa nini Oyster Bay ni hotelini? Anasema kesi ya ubakaji na ulawiti bado wanachunguza wakati video ipo wazi. Anasema mie nimesema huyu jamani Chadema ni mwenyekiti hewa wa chama cha wanasheria. Si unaona mada zake zile zile za Chadema na wala hatumikii, bali ye mwenyewe ni mwanachama na mwanaharakati tu. Huyu hapa anasema baba Mungu akulinde, wasikupoteze na wewe. Anasema hapa sasa nimeelewa kwa nini mawakili wanamwona Mwabukusi sio Nkuba. Anasema huyu ndio rais ajaye, huyu ni Magufuli mtupu. Anasema kwani Oyster Bay ni hotelini? Anasema akili kubwa sana. Anasema mbona husemi kuhusu Dr. Ulimboka Mnyakyusa mwenzako? Jamaa anahoji hapa, anasema hapa Tanzania au wapi? Anasema the Iron Man. Anasema du, majina zaidi ya 180 watu wamepotezwa. Jamaa anashangaa. Anasema isivyo bahati sikusomea sheria na kosa cha kukomenti.
Huyu hapa sema du, ni swala la muda tu. Anasema crying why why why. Jamaa anasema hivyo, anasema rais wa nchi hii inatakiwa awe kama sio Mwabukusi, Lissu. Anasema ingekuwa inawezekana nyakuwa mtu mmoja muweke awe rais, basi huyu mwamba Makonda Majaliwa wanakuwa pale juu, mmoja rais, mmoja makamu, mmoja PM. Anasema Mwabukusi, paza sauti, sie tunakuombea maana huu ukatili umepitiliza na utawala kimya kimya, tuelewe nini, bora hata vyama vife, sio wateule wa Mungu. Huyu hapa anasema nimeelewa sana mzee, anatema madini mno. Mtanzania mmoja na thamani ya watu wale wale kwenye sensa ya milioni 60. Okay, ubaya ubwela. Kwani Oysterbay ni hotelini? Jamaa amechukua ile quote ambayo ameisema wakili Boniface Mwabukusi. Anasema nafikiri kwa nchi hii wenye haki ya kuishi ni viongozi wa serikali tu, sisi wengine ni Mungu atulinde. Jamaa amecomment hivyo, anasema hotelini ila Mwabukusi. Anasema ni kweli 100%. Anasema hapo iundwe tume tu. Anasema Magufuli is back. Anasema kwani Oysterbay ni hotelini? Jamaa anahoji hii kauli ya kusema kwani Oysterbay ni hotelini imewavutia watu wengi kwenye comment. Kama umeona hii comment kama ya 5 hivi, watu wamemquote Mwabukusi akisema kwani hotelini, kwani Oysterbay ni hotelini, akiwa anamaanisha kituo cha polisi cha Oysterbay kilitajwa na Sativa kwamba alipelekwa pale. Kwa hiyo watu wanahusisha moja kwa moja kwamba polisi wamehusika katika utekaji wa Sativa na utekaji mwingine ambao unaendelea. Huyu hapa anaitwa Matias anasema kusema kweli mimi yoyote atakayejichanganya kipuuzi kwangu kwa ajili eti Samia nitalala nawe awe nani, maana nchi wajinga wamekuwa wengi, hasa vijana, uchawa tu wamekalia. Jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema heko Rais Mwabukusi, majibu yako ni murua kabisa. Kwa hiyo watu wengi wamependezwa na hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho kinaendelea alipokuwa akihojiwa katika ITV, na umeweza kumtazama hapa na Chadema nao wamemposti, na imekuwa ni habari kubwa sana ambayo inaonyesha ni namna gani watu wengi wamependezwa na hicho kitu, na wengi wakisema kwamba Magufuli is back. Wengi wanamfananisha Mwabukusi na Magufuli kwa namna ambavyo anafanya mambo yake, hasa tangu amechaguliwa kuwa rais wa TLS na ushindi wake, na anavyoendelea kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanatokea hapa nchini. Kwa upande wako wewe una maoni gani juu ya hili? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi hapa hapa YouTube kwa update mbalimbali.